Wapendwa watukufu wa Kiislamu, nimeanza na kauli ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni muweza asiyewezwa na chochote. Rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba na wale wote watakaofuata mwenendo wa Mtume mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu, tunapozungumza kwenye vyombo vya habari kama YouTube, television, radio na kadhalika na kadhalika, lengo letu kubwa sio kufuatilia watu au kuwataki watu au kutafuta umaarufu. Mimi Mwaipopo binafsi ni maarufu kabla YouTube. Yaani toka wakati huo tunarekodi kanda za sauti tu, unasikia sauti bila kuniona. Nina kanda duniani zimesambaa zaidi ya 50,000 zaidi. Kwa swala la umaarufu mimi usiniambie natafuta umaarufu. Kama umaarufu katika Ukristo, mimi nimekuwa maarufu ndani ya Ukristo kwa mambo nilikuwa nikiusaidia Ukristo wangu zama zile, na niliposilimu nikawa maarufu. Na kwa ufupi, katika dini, kama tunafanya mambo kwa kutaka umaarufu wa dunia, basi tutaipata dunia, akhera tutaikosa. Na kama tunafanya mambo kwa kutafuta akhera, tutaipata dunia na akhera tutaipata. Kwa hiyo mtu anayefikiri kwamba tunafanya hivi ili kutafuta majority ya dunia ili iwe nini? Mimi sihitaji cheo chochote, sihitaji ubunge, sihitaji ushehe wa mkoa, sihitaji hata uimamu wa msikiti. Sasa natafuta umaarufu ili iwe nini? Inisaidie nini? Kwa tunapozungumza haya mambo, ndugu zangu, watu wajifikiri sana na wajijaji. Tulizungumza juzi kuhusu BAKWATA. Unajua kazi yetu sisi ni kuhubiri, kutoa maelekezo, kukemea na kutoa miongozo. Huwezi kuwa mhubiri kazi yako wewe ni kuhubiri tu basi. Yaani watu waharibikiwe, so yani wewe kazi yako ni kuhubiri, yaani Mungu mmoja, Muhammad mtume, ndio maana ya kuhubiri. Kufundisha, unafundisha walioamini dini. Kuwaonya, unawaonya watu waliomwamini Mungu na mtume, unataka wasimame katika njia ya haki ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa haiwezekani kiongozi wa dini kazi yako wewe iwe ni kuwaambia tu watu Mungu mmoja, Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu, halafu ushughulishwi na chochote kile. Wewe utakuwa sio kiongozi, utakuwa ni msemaji tu. Tena hata katika usemaji wako utakuwa na mapungufu. Nianze kusema kuhusu BAKWATA. Unajua tunapopewa comment na kuna watu wanatupigia simu wanatueleza baadhi ya mambo, ni lazima tuyafundishe kwenye kadamnas, kwenye vyombo kama hivi. BAKWATA sio chombo cha mtu kwamba kitakuwa uvunguni kwake au chumbani kwake, ni siri yake na mke wake. Kinayoyafanya mema yanaonekana, kinachofanya mabaya yanaonekana. Sasa yanapofanywa mabaya hadharani, lazima yasemwe hadharani. Na mtu anapofanya maovu faragha, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, mtu huyo anayo chembe ya imani. Mtu anayefanya madhambi kwa kujificha, huyo anayo chembe ya imani. Na mtu anayefanya maasi kwa kujionyesha hana imani. Na ndio maana tunayazungumza hadharani baadhi ya mambo. Nitaanza na tamko la ndugu yangu. Yeye anasema, Bwana Mwaipopo, umezungumza sawa, kuizungumza BAKWATA haifanyi mambo ya dini, haijengi mashule, lakini Wakristo wanapewa mapesa mengi na serikali. Hii lugha hii, ndugu zangu, sasa leo naomba mnisikilize kwa umakini. Ni lugha ambayo kama tukuiangalia na tukuitendea haki lugha, Waislamu miaka 200 tutaendelea kutoa lugha hiyo. Wakristo wanapewa hela, wanapewa hela Wakristo. Sawa, hakuna anayekataa kwamba Wakristo wapewi hela. Na ukikataa utaonekana wewe akili yako si timamu. Ni kweli Katoliki wanapewa hela. Wanapewa hela kweli Wakristo. Hivi Waislamu tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu na tumuogope Mungu. Mnataka kuniambia BAKWATA hawapewi hela na serikali? BAKWATA kweli hawapewi hela na serikali? Tusemeni ukweli wa Mwenyezi Mungu. Hawapewi taasisi za Kiislamu na serikali haiwathamini. Wanapohitaji hawapewi.
Unataka kuniambia wanapewa Wakristo tu peke yao hela za serikali? Msichonganishwe Waislamu na serikali yenu. Uongo. Haya mambo atayamini mtu mjinga ambaye hajui chochote. Mimi nimekuwa Mkristo, sasa Muislamu. Nisikilizeni sana nikuelezee. Kwanza hata ukiwa na mtoto, mtoto kama anakuja na kuomba pesa unampa, anaenda anakula, inakwisha, narudi. Mtoto mwingine anakuja na kuomba pesa unampa, anakwenda anafungua duka. Baada ya miezi 6 au miaka 2 unamwona mtoto kanunua basi. Anakuomba tena pesa, utampa huku unacheka. Yule mtoto mjinga yeye anakula tu zile pesa ukimpa. Huwezi kumpa pesa za maana, utampa pesa ya kula tu. Na huu ndio ukweli. Na huu ndio ukweli. Wakati wa pombe John Magufuli, mmeona Magufuli ameshawahi kumpa milioni 10 mufti, hadharani zinaonekana. Milioni 10 ni hela ndogo sana kwa rais kukupa. Ni hela ndogo wala haifai kujadiliwa. Na kwa nini anaweza kukupa hivyo rais hela? Hivi kweli kama wewe kiongozi wa dini umepata nafasi ya kukutana na rais hivi, mnakutana uso kwa uso, unashindwa kumweleza akupe fursa? Kwa sababu kiongozi mwenye akili si yule anaenda naomba pesa. Kiongozi mwenye akili ni yule anaenda kuomba fursa, apatiwe fursa. Sasa Wakristo wanaomba fursa, sisi tunaomba pesa ili upewe ukale wewe. Wenzetu wanaomba fursa. Nataka nikuelezeni maneno mnisikilize kwa umakini kabisa. Tuseme hata hiyo pesa sawa serikali tupatie. Hivi kwa akili ya kawaida ikitupa sisi serikali hela impe nani? BAKWATA ndio taasisi kubwa ya Waislamu na yenyewe haiaminiki. Ina mali nyingi za Waislamu, imezifanyia nini hizo zilizopo? Imejenga nini? Tunaanzia hapo ili Waislamu wajue, tusiwe tunadanganywa kwamba kanisa lina uongo. Wanapewa pesa zinafanya kazi ya Ukristo wao. Sisi tukipewa pesa wanagawana, watu wachache wanazikula. Sasa kwa akili yako serikali itaendelea kukupeni pesa? Acha hiyo, nikukumbusheni tukio wakati kwamba tukiomba serikali haitupi. Uongo, serikali inatupa. Na hapa kwa dini ya Mungu tukiomba fursa yoyote serikali inatupa. Mfano wakati wa mzee Mkapa. Mkapa alikuwa Mkatoliki. Mkapa alikuwa ni Mkatoliki. Alikwenda Kitwana Kondo kina marehemu Idi Simba, Mungu awarehemu awafanyiwe pesa makaburini mwao. Wakamfuata Benjamin William Mkapa. Wakamwambia, Beni unaondoka, Waislamu natuachaje? Beni akamwambia nitakuachieni kitu kimoja. Kabla hajaondoka akatupatia majengo ya TANESCO pale Morogoro ambayo ilikuwa ni majengo ya serikali. Akakenseli akatupa Waislamu. Hivi sio uungwana huo? Mimi sizungumzi Ukristo wa Mkapa, yeye na Ukristo wake, Mungu ndiye anajua pa kumweka anapostahili, lakini tunazungumza yale mambo aliyowafanyia Waislamu. Sitaki kwenda kwenye mambo ya migogoro ya kisiasa, sijui kafu, CCM, hiyo ni siasa. Mimi nazungumzia namna gani viongozi wa dini walivyomfuata akawasikiliza, au Waislamu walivyomfuata Mkapa akawasikiliza. Kwa nini? Je, BAKWATA ilimuomba nini Mkapa? BAKWATA ilimuomba kitu gani Mkapa kama rais, kwamba mheshimiwa rais tunataka hiki utusaidie, akawanyima? Utasemaje kwamba serikali inawapa Wakristo tu, kumbe na Waislamu inawapa? Si hiyo imewapa? Kwa hiyo inaonyesha kwamba Waislamu kama wangejipanga, wangeomba makubwa, serikali ingewasikiliza tu na ingewafanyia na ingewapa. Acha hilo. Wakati wa John Pombe Magufuli, serikali inaangalia watu wenye uwezo. Msifikiri hata kuwa karibu na watu inawapa watu, hapana. Serikali inamsikiliza mtu mwenye uwezo, kwa sababu inapokuwezesha serikali kujenga hospitali, kujenga chuo kikuu, hawatibii Wakristo peke yao wala Waislamu, watu wote. Hawasomi Wakristo wala Waislamu, watu wote. Kwa maana nzima umewarahisishia hata serikali baadhi ya mambo fulani ambayo wangefanya wao, umeyafanya wewe taasisi ya dini. Wakati wa Magufuli, Magufuli aliwahi kualikwa akaenda kwenye mashindano ya Qur'ani pale uwanja wa Taifa. Mashindano yale yanafanywa na mtu mmoja tu anayeasisi, kaka yake Kishki, anaitwa nani yule? Jina lake kidogo linanitoka sana. Kaka yake Kishki, sio mzee, ni kijana, lakini mwanachuoni, ni ulamaa, mwanachuoni msomi mkubwa wa dini. Kama kaka yake Kishki mtu mmoja anaweza akaorganize Saudi Arabia, akaongea na serikali ya Saudi Arabia ikamletea waziri akatua hapa kwenda kwenye mashindano ya Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi ndogo ya Al-Hikma, Akasimama waziri kutoka Saudi Arabia na mufti wa Tanzania akaalikwa pale, rais akaalikwa pale, watu wakafikia karibu ni 100,000 kusikiliza mashindano ya Qur'ani yaliyoasisiwa na kaka yake Kishki, mtu mmoja. Hivi BAKWATA inashindwa kuandaa mambo kama hayo ikafanya? Serikali itaacha kuwasikiliza? BAKWATA inashindwa kuandaa mambo kama hayo, serikali itaacha kuwasikiliza? Tuseme ukweli, acheni kutafuna maneno. Watu mkiambiwa mnajifanya mnajua. Magufuli Mkatoliki alikuwa, lakini alivyoona wale watu wengi wanamsikiliza kakake Kishki, watu wamejaa pale Waislamu kwa wasio kwa Waislamu. Magufuli alisema ule uwanja nasikia umeuomba muda mrefu wamekunyima. Hawa watu hawafai, mimi nakupa kuanzia kesho ni mali yako, nenda kajenge hiyo hospitali. Kakake Kishki anajenga hospitali pale. Taasisi ya Al-Hikma inajenga hospitali pale. Tuseme ukweli, mtu akifanya jambo jema lazima tumsifu, akifanya utumbo tunasema. Kakake Kishki hili lazima tumpongeze, kajenga chuo, anajenga hospitali, ametuziba Waislamu macho. Ile hospitali watatibiwa watoto wako, wangu na wa wengine na watu wengine. Kwani tusiseme ukweli? Ana mashule Kigamboni, hata kama anatoza hela, jenga na wewe utoze, lakini ziwe shule safi, ziwe za kisasa, ziwe na maadili. BAKWATA imeweza? Nionyeshe shule moja ya BAKWATA, moja tu sekondari, moja primary, moja nursery, madrasa moja inayomilikiwa na BAKWATA na inatoa watoto bora na ina walimu bora. Nionyeshe iko wapi? Kama BAKWATA inafikia mpaka shule ambazo inazimiliki yenyewe, inataka kubinafsisha kumpa mtu binafsi. Sasa haya nao tukisema mnasema tunavua nguo Waislamu. Haya mambo si yanafanywa hadharani? Tunayasema ili watu wasilete lugha za uongo kwamba serikali inawapa Waislamu Wakristo hela, Waislamu wapi? Ni uongo. Serikali inawapa watu wote hela wanaotaka maendeleo. Tunaendelea. Kule Zanzibar kuna ofisi ya Mufti. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inawekeza pale pesa. Zanzibar kuna ofisi ya Mufti. Ofisi ya Mufti, Mufti anawekewa budget ndani ya baraza la wawakilishi na anapewa paka gari ya kutembelea kama waziri. Aya, ulizeni ofisi ya Mufti, watu waliojaa kule kote wamewahi kujenga nini? Hata msikiti mmoja haijawahi kujenga ofisi hiyo. Haya, mtasemaje serikali haiwapi pesa? Serikali inakupa, inakuwezesha, mengine yote utafanya peke yako. Serikali haiwezi kujenga kibla cha msikiti. Kule Zanzibar ofisi ya Mufti inapewa mapesa, lakini wallahi nionesheni hata siku moja ofisi ya Mufti imewahi kutoka kwenda kuhubiri Uislamu vijijini kule Zanzibar. Imewahi kujenga hata madrasa. Madrasa zote Zanzibar wanajenga watu kwa pesa zao za kuchangishana. Taasisi ndogo ndogo ndio zinajenga. Haya nayo ni ya kuficha, mtaki kuyasema. Tunayasema viongozi wetu wa dini wabadilike. Ni aibu. Msidanganye kwamba eti BAKWATA serikali inawapa Wakristo hela. Uongo. Kipindi cha Mkapa, kiongozi mmoja mkubwa simtaji, ameshatangulia mbele ya Mungu na Mkapa katangulia mbele ya Mungu. Kiongozi mkubwa wa Kiislamu aliitwa Ikulu na Rais Mkapa. Amekwenda Ikulu wakawa wanakunywa juisi tu. Mkapa anasikiliza kwamba nitaambiwa nini matatizo ya Waislamu. Wallahi yule kiongozi hakusema chochote. Chochote hakusema. Mpaka Mkapa akamwambia sasa nataka kwenda kupumzika. Yule bwana akasema akasema Mheshimiwa Rais, mimi sina gari ya kutembelea. Mkapa akamwangalia akacheka, akamwambia gari umepata. Kesho watakuja vijana. Saa 4 asubuhi yuko ofisini amekaa, wanakuja vijana na V8. Wanampa na kadi ya gari, wanamwambia saini hapo umepokea kwenye dispatch basi. Kiongozi wa kidini huyo. Sasa kama unaweza kukaa na rais, kiongozi wa BAKWATA, unakaa na waziri mkuu, unakaa na makamu wa rais, viongozi wote wa kiserikali wa ngazi za juu, unaweza ukawapigia simu wakakuheshimu wakaipokea. Unaweza ukapewa visa ya kwenda nchi yoyote unayoitaka duniani. Unashindwaje kupanga utaratibu na miongozo bora ya Waislamu ili wapate maendeleo? Unashindwaje kuomba fursa na kutafuta fursa kwenye serikali ili kupatie? Na mtu mjinga ni yule anaenda kuomba hela. Hela haiombwi. Mtu mwenye akili na maarifa ni yule anayeomba fursa. Ni yule anayeomba fursa tu.
Akiomba fursa, akipewa fursa ile ndio itakuwa sababu ya kuweza kupata maisha. Kwa hiyo haya maneno ya kuwa tunawadanganya watu kwamba eti Waislamu hawapewi pesa ni uongo. Maulidi zote za kitaifa zinazofanywa, wallahi na hapa na Mungu ni shahidi, wanatoa pesa Waislamu, wanachanga pesa na wasiokuwa Waislamu, hata Wakristo wanachanga. Mimi nawajua. Wakati wa urais wa Mrisho Jakaya Kikwete, najua maulidi ilikuwa inafanywa hapa Mnazi Mmoja. Kuna Wakristo walikuwa wakifuatwa viongozi wa serikali, Mkristo anatoa milioni 20 kusapoti maulidi. Sasa kama huyu Mkristo ameweza kutoa milioni 20 kusapoti maulidi na yeye ni kiongozi wa serikali, huyu nitaka kuniambia ukimweleza bwana tuna fursa hii na hii, tunataka kujenga hospitali, anaweza kukunyimeni eneo? Tunaandaa harambee ya kuchangia hospitali, anaweza serikali ikawakamata? Kama taasisi ya Islamic Foundation ile ya Morogoro inaitwa nini ile? Al Hekima sijui inaitwa Islamic Foundation ile ya Morogoro iliweza kuita Waislamu wote tukajaa pale stadium Ansar Sunna wale, tukachanga bilioni 1 na milioni 500 ndani ya masaa 4. BAKWATA inashindwa kufanya hivyo? Jamani, tuulizane. Unajua tusio tunatengeneza vitu vya chuki. Mwaipopo akisema Mwaipopo, lazima niseme hali ya Uislamu na Waislamu ni mbaya. Ninatoka mimi Mwaipopo na kilemba changu na kofia yangu hii na kanzu nimevaa kapu kupu kapu kupu mpaka KCMC Moshi. KCMC ni Lutheran Hospital ile. Nikifika pale namkuta kwanza kuna ubao umeandikwa sisi tunaomba tunatibu, sisi tunaomba nani, Kristo ndio anaitibu. Nikishafika pale naenda kumuona daktari bingwa wa wanawake, ni mwanaume. Hata akiitwa John, akiitwa Abdalla ni mwanaume tu. Mimi sisemei kwamba kutibu Mkristo. Uislamu haujatukataza kutibiwa na Mkristo, ila anasema jinsia. Anaingia ndani mke wangu naambiwa kaa nje hapo, mke wako anaenda kuhojiwa na daktari. Kisheria huwezi kaingia mwanaume. Anaingia mke wangu anaambiwa mama unaumwa nini? Mimi naumwa hiki, anaambiwa lala kitandani. Anakuwa anachezewa na daktari, mwanaume anashikwa shikwa sehemu za asili zote. Mimi nimekaa nje na likanzu kubwa najitasbihi. Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah, we do youth wewe. Mke wako anachezewa ndani na mwanaume mwenzako unamsabihi Mungu nje. Huo ndio Uislamu, ndio Mtume alikuwa na akili za unyonge wa namna hiyo. Wakati Waislamu wanaweza wakaorganize na matatizo yote haya, hakuna wa kumlaumu, ni BAKWATA. BAKWATA. Tukisema watu wanachukia BAKWATA. Kwa mimi nachotaka nikuelezeni Waislamu, acheni kujidanganya kwamba serikali haiwapendi Waislamu. Kama kuna watu ndani ya serikali hawapendi Waislamu ni wao binafsi, sio agizo la serikali. Na hapa kwa dini ya Mungu, sio agizo la serikali. Hawa hawa tunaosema wasiotupenda ndio wanaotuwezesha kufanyika kwa maulidi, wanaotupa mapasipoti twende hija, wanaotufanyia shughuli zote za dini ni hawa. Magufuli Mkatoliki akuwaziwia kule Sumbawanga watu kuvunja msikiti ipite barabara, akawaambia ni marufuku. Angekuwa kama kweli anataka kuwatia adabu Waislamu, si angevunja tu? Tungemfanyia nini? Si rahisi? Magufuli akuwalazimisha mpaka wachungaji pale Dodoma kujenga msikiti. Lazimisha watu wanachangia kwa kitaka wasitaki. Si Mkristo? Utasemaje kwamba serikali haiwaangalii Waislamu? Magufuli si ndio aliyemwambia mfalme wa Moroko, sijui Moroko hii msikiti mkubwa uliojengwa hapo Kinondoni ni mfalme wa nani? Serikali ya wapi imejenga? Moroko eh? Moroko? Ya. Alimuuliza Magufuli, nataka nijenge vitu viwili, msikiti na uwanja wa mpira wa kisasa Dodoma. Tuanze kipi? Magu akasema anza na msikiti. Yule kiongozi alishangaa akamuuliza, wewe ni Muislamu? Akamwambia hapana, mimi ni Mkristo. Magufuli angetaka kwamba tunaanza na uwanja wa mpira, msikiti hapa ujengwi, ungejengwa ule msikiti? Mimi nazungumza kwa haki, sina chuki ya mtu.
Wala sina chuki ya BAKWATA. Ukienda makao makuu BAKWATA pale, kama nasema uongo nendeni, watu wanakaa mpaka miezi 6 hawajalipwa mishahara. Ukienda vijijini, ukiambiwa ndio shehe wa wilaya, unaweza ukashangaa maisha yake. Ukienda vijijini, ukiambiwa ndio shehe wa wilaya, unaweza ukashangaa na ukastaajabu. Narudia tena, taasisi zote zinazoundwa za Ansari Sunna, za Salafi, za wahubiri ni taasisi ndogo, lakini baba wa taasisi anayebeba lawama duniani na kesho kwa Mungu atakwenda kajibu maswali mazito kabisa ya Mwenyezi Mungu kwa kuwadhulumu Waislamu na kuwafanya kuwa maskini, madhalili na kuidhalilisha dini ya Mungu nchi. Na hapa mbele ya Mungu BAKWATA itajibu. Chukieni, furahini, kubalini, mtakuwa katika wakati mgumu sana viongozi wa BAKWATA. Na ndio maana mashehe wenye kujitambua, wanaoelewa nini maana ya dini, ukimteua kuwa BAKWATA ingia, anakataa. Anajua anaenda kwenye dhima, wanajiweka mbali. Na ndio tafsiri hiyo inawafanya Waislamu wawe na mashaka na BAKWATA kwamba haipo kwa ajili ya Waislamu na Uislamu. Sasa haya nayasema mimi MWAIPOPO, chukieni BAKWATA. Hata ukienda mikoani, baadhi ya mikoa haikupi kibali cha kufanya mihadhara. Wallahi bilahi, nimewahi kwenda mimi Bukoba. Bukoba, angalieni Waislamu, Bukoba OCD kanipa kibali, tena Mkristo OCD kaniandikia kibali kafanye muhadhara MWAIPOPO. Nafanya muhadhara kwenye uwanja wa Mashujaa pale Bukoba mjini, karibu na msikiti ule wa Uswahilini. Kiongozi wa BAKWATA mkubwa kabisa kabisa anakuja ananiambia acha muhadhara, akapeleka maneno ya fitina kwa OCD. Au Wakristo si haba, yule OCD ni Mkristo Mkatoliki safi kwa ndani ya Bukoba. Akaniangalia akasema, MWAIPOPO, ulipo tupo, nenda kafanye tu muhadhara wako, mimi simsikilizi yoyote hapa. Polisi tuna utaratibu wetu, ukitukana serikali, ukitukana Ukristo na kukamata. Wapo vijana wangu pale. Yaani Mkristo anajua thamani ya maneno ya Mungu kuliko kiongozi wa kidini yuko BAKWATA. Sasa namna hii ndugu zangu, hii dini itaenda vipi? Tukilalamika mnasema hapo anapenda kusema sana. Nisiseme. Kwani tuache makando kando? Tunasema ili wajirekebeshe. Nafasi ya kumfikia kiongozi wa BAKWATA mufti ni shida, upati. Upati. Na unaweza ukaenda asikusikilize, akaambiwa na upambe usimsikilize MWAIPOPO. Lakini Sheikh Zuberi ni mtu mzuri sana. Watu waliomzunguka hawafai, narudia tena. Na mkitaka kuniambia nitoe dalili wasizofaa, nitakuja nizitoe siku moja hapa dalili. Kama wakipinga kwamba wanafaa, watueleze wanafaa kwa lipi, wana mpango gani, wana mkakati gani. Kazi ya BAKWATA si kusherehekea maulidi tu. Hapana, msidanganye watu. Maulidi tunaipenda na watu wanaipenda na wanahitaji kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale wanaosimama, nimependa niishie hapo, lakini ngoja nikupe kisa kingine ili tumalize mkutano wetu huu au muhadhara wetu. Nimepigiwa simu sana kuhusu maradhi ya kijini. Nataka nizungumze kidogo hapa napo. Tunaposema jini au chawi, watu wasifikiri ni kitu cha kawaida kawaida. Na nataka niwaeleze kidogo wale wanaonitumia message. Kama unahitaji huduma zetu ni bora upige simu, sio message. Duniani hakuna mtu anayeweza kapata huduma ya Kiislamu, huduma yoyote kwa kutumia message. Uislamu ni dini ya nasaha, ni dini nzuri, ni dini ya watu wenye akili na dini ya watu wenye maarifa. Mungu amewasifu Waislamu, anasema ni watu wenye akili nyingi sana. Kitendo cha kutoa shahada tu ukasema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, wallahi kuna vitu Mungu anakutilia kwenye kichwa chako. Mimi nilivyotoa shahada tu siku ya kwanza na silimu, nikaona akili yangu inakuwa kubwa sana, kubwa mno, na kule nilikokuwa nikaona jiona mtu mkubwa. Siku na silimu nakumbuka nilikuwa na itikadi kwa Yesu Mungu, nikaifungua Biblia Nikasema ndio tulikuwa tunasema Yesu Mungu. Kawaje Mungu? Nikasoma ile 2:21 Luka inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Na Qur'ani sura 61 aya 6 Mungu anasema, nawakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuambia Mayahudi enyi wana wa Israeli, mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu. Kumbe Yesu alikuwa ni mtumwa wa Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli. 15:24 Mathayo. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Kwa Qur'ani imesema kweli Yesu kwa ajili ya Mayahudi wana wa Israeli. Muhammad ni kwa ajili ya ulimwengu. Sasa mtume anasema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Na unaposema uchawi na shetani ni vitu vibaya mno. Sasa baadhi ya watu wanafikiri ni vitu vya mchezo mchezo, kama vile kuchukua chumvi kuweka ndani ya sukari na asali, kuchukua sukari kuweka ndani ya chai na ukanywa ukaisikia kwa muda ule ule. Never. Naomba unisikilize. Kuna watu wengi wana maradhi ya kishetani na hawajijui. Sikiliza kwa makini hapa. Ukiniamini haya, usiponiamini haya, lakini sikiliza kwa makini. Ndugu yangu, unapokuwa na shetani usitegemee maisha yako yatakuwa yamenyoka. Kwanza, shetani anaweza akambadilisha mtoto wako akawa mshenzi baada ya kuwa mwema. Shetani anaweza akikuingia uwezi kukaa na pesa. Shetani na uchawi ukikuingia barabara, maisha yako yatakuwa ya shida. Ukitafuta kazi upati, ukitafuta pesa uipati, ukipata pesa haikai. Ndoto za ajabu, mara unaluka, mara unaingiliwa, unaingilia, unafanya tendo la ndoa na babako na mama yako, mara unaota unalishwa vyakula vibaya, mandoto ya kutisha, umezungukwa na majoka huko baharini. Wallahi, hizi ndoto zote zinaashiria kuwa wewe una shetani wa kijini. Na bahati mbaya watu wengi wakiwa na ndoto hizi na dalili hizi na uchawi huu wamelogwa, au wengine wanapata maradhi yasiyopona. Na unaweza ukawa na sihiri wewe, kila siku unaenda hospitali unatibiwa uponi, mara TB, oh mara ukimwi, oh mara sijui mimi na sukari, oh mara na pressure, lakini wenzako wanakula dawa vinakaa sawa, wewe hakuna. Hiyo ni sihiri. Sihiri na maana ni uchawi unaleta madhara kwenye mwili wa mwanadamu wote, na mwisho uchawi huo unaweza ukakuua. Sasa bahati mbaya watu wengi akishakuwa na matatizo haya, badala ya kwenda katika njia ya haki ya kisheria anayekubali Mungu na Mtume, mtu anakwenda katika njia ya Kiyahudi, ya kikafiri, ya kishirikina. Anakwenda kufanya shirki, kupata msaada kwa uchawi ambao uchawi ni shetani, eti yeye anategemea ndio umsaidie. Itegemee Qur'ani baba, Qur'ani ni nyundo. Mungu anasema Qur'ani kama angeishusha kwenye mawe, yangechanguka changuka yale mawe. Itamshindwa shetani Qur'ani? Ukiona Qur'ani imeshindwa, jitafakari wewe unaisoma. Inaonekana unasoma hujui cha kusoma, ila unajua kusoma tu kama vile unasoma gazeti. Ama la unayemsomea ni fedhuli fedhuli. Lakini hasa kubwa kwako wewe unaisoma. Unaweza kuwa unaisoma Qur'ani unamsomea mgonjwa, kumbe wewe mzinifu mkubwa ni wewe, unakesha umekumbatia kimada. Mchawi mkubwa unaloga wewe, unasifika kwa kupiga watu vipande, kusukumia watu majini, na wengine ajifanya mimi nafuga majini. Unaweza ukafuga jini wewe? Mwongo mkubwa wewe. Utafuga jini wewe? Kwanza ulishawahi kumuona jini? Sasa sisi tunatumia mafuta haya. Ndugu zangu, naomba nieleweke. Haya mafuta ni mafuta ya zeituni, na naomba niarudie tena nieleze. Watu wasifikiri ni olive oil inayotoka Spain na Italy. Hii sio olive oil. Hii ni zeti iliyobarikiwa na Mungu ndani ya Qur'ani, inatoka Spain. Ukipata bahati ukapata haya mafuta ya zeti, haya mafuta shekhe, yaliyochanganywa kwa umaridadi kabisa na kufungwa na ukapewa, wallahi billahi tallahi, mafuta haya Mungu akikujalia ukayapata, hakuna shetani anaweza kukukaribia. Hebu ngoja, jana Ijumaa kuna mama mmoja nimemtoa jini. Hebu niletee hiyo simu watu wasikie kidogo. Si niliweka humo? Hebu niletee. Nilimtoa mama mmoja jini. Huyu mama baada ya kumtoa jini, huyu mama jana Ijumaa jana amekaa na jini huyu zaidi ya miaka 20. Lakini jana Mungu amejalia mama amekuja kwangu, nimemgusa tu na haya mafuta, mama akala mweleka, mimi nikawa nimemtoa jini. Hebu msikilize kidogo. Unatoka moja moja. Moja moja. Aya, kutoka hospitali. Umetokea wapi? Toka, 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 toka. Toka. Toka, toka. Aya, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani tena?
Gani?
La ilaha illallah.
Wewe jini gani? Wewe Mungu una wewe jini gani?
La ilaha. Naenda, ondoka, naondoka, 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 naondoka jamani.
Jini gani? Eh? Jini gani? Yule yule subiani wa shetani wewe. Tufanye mko wengi mnafiki wewe. Shetani mkubwa toka. Allahu akbar. Wewe nani?
Mimi sijambo.
Habari yako? Allahu akbar. Subhanallah. Allahu akbar. Wewe nani? Allahu akbar. Wewe nani jina lako?
Mimi naitwa Kalunda Uzuhura.
Zuhura, eh? Inshallah, sema alhamdulillah. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Allahu akbar, Mungu mkubwa. Haya, nafikiri mmemsikia huyu mama. Huyu mama jana kabla ya Ijumaa, huyu mama ni mtu mzima na miaka karibuni 55 au 58. Amekaa na shetani miaka 20. Sitaki kusema dhambi, amefanyiwa visomo na visomo. Mama jini hatoki, lakini jana baada ya kupata haya mafuta tu, jini ametubu na ameondoka kwa uwezo wa Mungu inshallah. Sio kwa uwezo wangu wala kwa ajili ya mafuta. Mungu ndio kaweza kasababisha shetani aweze kutoka. Kwa hiyo tunaposema mafuta haya ni mafuta hatari, ni mafuta hatari. Yakiwa ndani ya nyumba yako mafuta haya, hakuna mchawi anaweza kaingia, hata shetani hata jini. Wale watu wenye matatizo ya pressure, wengi wanaohitaji dawa hii wamekuwa wakihitaji wengi. Wewe nipigie simu, nitakuletea ukiwa nje ya nchi, ndani ya nchi. Tunatuma dawa zetu kwa DHL. Na wale watu ambao hawawezi kufanya tendo la ndoa, nitakupatia kitu kimoja tunaita hakuna kulala, na hautolala kweli, na tatizo litakuwa limekwisha na utaenjoy wewe vizuri na mke wako vizuri. Naomba nieleweke hivyo. Kwa ndugu yangu, tunatuma nje dawa zetu kwa DHL na hatufanyi ushirikina, na wala dawa zetu sio za uchawi, na hatuna sababu ya kufanya ushirikina. Tumemwamini Mungu na Mtume. Kwa dawa zetu ukiwa duniani, uwe Ulaya, Marekani, kwa DHL. Namba yetu ni hiyo hapo, unaweza ukapiga kwa WhatsApp ukiwa nje. Ukiwa ndani ya nchi piga kwa kawaida. Na watu wa message na zile klipu za sauti, hebu naomba mpunguze kidogo. Kama una shida nipigie simu physical, nieleze na mimi nikusaidie. Mimi siuzi mafuta mabwana. Kuna watu wengine sema mafuta bei gani? Mimi siuzi mafuta. Mimi unanieleza tatizo lako ndio nakupatia mafuta. Wengine mna manuksi, mabalaa, mikosi, ukifanya kazi zako haziendi. Hata mama ntilie ukipika chakula hakitoki. Ukiwa na bodaboda endesha na kuendesha, watu hawapandi. Ukiwa na duka uza, watu wanunui. Wenzako wanauza, wewe ujiulize. Kwa akili yako utasema huo ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu wewe ukose. Yaani Mungu amekuja amekuleta wewe duniani ukose. Tusiwe na mawazo hayo ya kishetani. Mpango wa Mungu sio kukosa. Niombeni nitakupeni, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, niombeni nitakupeni. Hata katika Biblia Yesu anasema bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtapata, ombeni mtapewa. Kwa nini wewe unaomba unakosa? Kwa nini unatafuta unakosa? Kwa tusiwe na mawazo ya kiibilisi. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kila atakayetumia dawa hizi inshallah Mungu amuondoshe matatizo. Na yule ambaye hatotumia Mungu amuondoshe mitihani. Hakuna mtihani mbaya kama maradhi. Ni shida. Wale wana miguu inauma sana, kufa ganzi, kiuno kuuma sana. Wengine wanasababishwa paka maajali na mashetani. Mtu uko ndani ya gari yako buu unakula mzinga, shetani wa maskini ya Mungu. Badala ya kulijua hili wewe unabaki ni shetani. Fanya haraka upate mafuta haya. Na hivi naandaa program sasa ya mikutano mikubwa ya kitaifa. Nataka nitembee zaidi ya mikoa 10 Tanzania bara na Zanzibar nitakuja. Na inshallah tutapewa viwanja tufanye mihadhara. Wa hadha salam. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu ibariki Tanzania, ibariki Afrika. Wabariki wa Tanzania wote na wasiokuwa Tanzania na Waislamu wote duniani, wake kwa waume. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.